Msomaji, naomba nisomee kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 22.
Kutoka 23:22 inasema, lakini ukiisikiza sauti yake
Yes. Lakini ukisikiliza sauti yake Mungu
na kuyatenda yote niyanenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako
ndiyo, mimi ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako.
na mtesi wa hao wakutesao.
Sema amina kubwa. Ulisome tena hilo andiko.
Inasema, lakini ukiisikiza sauti yake kweli
Lakini ukisikiliza sauti yake kweli
na kuyatenda yote ninenayo,
na kuyatenda yale ninenayo mimi,
ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Mtesi. Sema amina kubwa.
Amen.
Piga makofi kwa uchangamfu kabisa.
Amina. Amen.
Lakini ukisikiliza sauti ya Mungu, ili Mungu awe upande wako, cha kwanza anahitaji usikivu wako.
Amen. Ndio. Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Mungu hakai mahali ambapo mtu yule sio msikivu.
Amen.
Mungu ana kawaida ya kumtembelea mtu ambaye anaposikia maagizo ya Mungu anayafuata pale pale.
Ndio. Amen.
Na uchawi yuko pale unakuzuia usisikilize sauti ya Mungu.
Amina.
Wakati Mungu anaongea na wewe unaletewa sauti nyingine, unapoteza baraka za Mungu.
Ndio. Amina.
Ninakushauri Mtanzania, sikia sauti ya Mungu na Mungu atakupigania maisha yako yote.
Amen. Amina.
Sikiliza sauti ya Mungu na Mungu atakubariki.
Amina.
Sikiliza sauti ya Mungu na Mungu atakuinua.
Amina.
Hauwezi kuinuka kama hujasikia sauti ya Mungu.
Amen.
Piga makofi mengi upate kubarikiwa.
Amina, amina, amina.
Mungu anaposema na watu wake wakamsikiliza.
Ndio.
Unapomsikiliza Mungu, Mungu anaanza kujivunia wewe.
Amen.
Mungu akiongea fanya kitu fulani na wewe ukikifanya, anageuka kuwa Imanueli kwako.
Ndio. Amina.
Manake Mungu karibu na wanadamu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Vitu vyako vinafeli ni kwa sababu Mungu hajawa Imanueli kwako.
Amen.
Mungu hajawa Imanueli kwenye biashara yako.
Amina.
Mungu hajawa Imanueli kwenye ndoa yako.
Amen.
Mungu hajawa Imanueli kwa watoto wako.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mfanye Mungu kuwa sehemu ya maisha yako.
Amen.
Mfanye Mungu kuwa tamia maisha yako.
Ndio.
Mfanye Mungu kuwa wa kwanza kwako.
Amen.
Hakuna unachofanya kitafeli.
Amina.
Lakini ukizitumia akili zako utafeli kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Amina. Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, nakukaribisha kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu. Nakukaribisha kwenye maisha yangu.
Uwe kwangu, uishi nami, uwe sehemu ya baraka zangu.
Uwe kwangu, uishi nami, uwe sehemu ya baraka zangu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu.
Wengine wanapofeli, wengine wanapokwama, mimi nifanikiwe kwa jina la Yesu.
Wengine wanapofeli, wengine wanapokwama, nifanikiwe kwa jina la Yesu.
Piga na makofi mengi tu.
Amina.
Kama ukisikiliza kweli sauti ya Mungu na kutenda yale nikuagizayo, ndipo mimi Bwana nitakuwa mtesi wa hao wakutesao.
Ehe. Ndio. Amina.
Sema amina.
Amen.
Hatua ya kwanza, Mungu anageuka anakupigania kwenye vita ambayo wewe hauiwezi.
Amen.
Maandiko yanasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kumbe sifa ya kwanza kupiganiwa, kwanza sikiliza Mungu anachosema.
Amen.
Fuata Mungu anachosema.
Amina.
Fuata Mungu anachotaka.
Amina.
Umesikiliza waganga umepata nini? Umesikiliza marafiki umepata nini? Umesikiliza washauri umepata nini? Lakini leo geuka, msikilize Mungu, unafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Anayemsikiliza Mungu ana 100% ya kufanikiwa.
Ehe. Amen.
Wanapoanguka wanaotumia akili zao, anayemsikiliza Mungu anafanikiwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Anayemsikiliza Mungu ana nafasi ya kutajirika.
Amina.
Wanapofilisika wengine, kuna neno linasema nitakubariki na uzao wako utakuwa kama nyota za angani.
Ehe. Amina.
Nitakubariki utakuwa kichwa wala sio nini mkia.
Mkia.
Kumbe pokea neema baraka kwa jina la Yesu. Pokea neema kuinuka kwa jina la Yesu.
Amina, napokea.
Mungu anataka usikivu wako.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mungu haangalii wingi wa sadaka.
Amen.
Mungu haangalii wingi wa maombi.
Amina.
Mungu haangalii wingi wa sadaka wala wingi wa maombi.
Amen.
Mungu anaangalia usikivu wako kwanza. Je, Mungu akiongea unasikia?
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kuna mwingine akienda akipita njiani nywele zikimsimka, utasikia ehe, mizimu imenishtua hapa, kuna shida.
Mizimu imenishtua hapa, kuna nini? Kuna shida. Akienda akijikwaa, machale amenicheza. Wewe una machale ya kisasa mpaka anacheza.
Amen.
Itakuwa na machale original mpaka anacheza. Hayo mganga wa kidigitali anaweka machale mpaka anacheza.
Amina.
Hiyo ni roho ya kimizimu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Leo amua kumsikiliza Mungu, unafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akisema fanya jambo fulani, ukilifanya tu anakumwagia baraka, unainuka pale pale.
Ndio.
Nimekuja nimwamshe mama mmoja, sikia sauti ya Mungu, unafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema ni wewe unabarikiwa kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako juu, chapa makofi mengi kabisa.
Amina.
Geuka, anza kumsikiliza Mungu.
Amen.
Mwanzoni ulisikiliza wanadamu, hawajakufikisha popote.
Amen.
Mwanzoni ulisikiliza marafiki, hawajakufikisha popote.
Ndio.
Umesikiliza nani? Mizimu imekufikisha wapi?
Hapana.
Umesikiliza waganga, amekufikisha wapi?
Hapana.
Sema tena amina.
Amina.
Leo nakupa jina lipitalo majina yote. Ni jina la Yesu. Ukisema kwa jina la Yesu, umaskini toka, unatoka kweli. Ukisema kwa jina la Yesu, magonjwa toka, anatoka kweli. Kwa jina la Yesu, adui yangu kata moto, anakata moto kweli.
Amina.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Kwamba ukisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako na kuyatenda yale Mungu anayotaka, ndipo Bwana atakuwa adui wa adui zako.
Ndio. Amina.
Vita yako inakushinda ni kwa sababu Mungu hajaamua kukupigania.
Amina.
Na mshawishi Mungu kwa kusikia anachokitaka, unafanikiwa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Umesikia andiko linasema, ukisikia sauti yangu na kutenda ninayokuagiza, ndipo Bwana atakuwa adui wa adui zako.
Amen.
Na mtesi wa wanaokutesa.
Amina.
Unateseka ni kwa sababu uko peke yako kwenye vita yako.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wakija kukugandamiza uko peke yako.
Amen.
Wanakukuta ndo maskini wa Mungu umelala, na unavyopenda kulala kama samaki unalala hivi. Ukilala hivi maskini wa Mungu wanakukalia na wanatamani kusema kwa jina la Yesu wote.
Amina.
Se.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Wanaingiaje kwenye nyumba yako? Maandiko yanasema kwenye Kumbukumbu 3:28 wataingia kwa njia moja. Lakini wakishaingia pale, kwa sababu yuko Bwana ambaye ni mtesi wa hao wakutesao, anawapa kipigo, wanatawanyika kwa njia ngapi? Saba. Kumbe pale wanapokuona kwamba twende kwa mama fulani tukamharibie, pale pale Mungu anaenda anawazuia njia. Mnaenda wapi?
Amen.
Hakuna njia hapa. Sema amina.
Amina.
Wanafanikiwa kuja kwako ni kwa sababu haujaamua kumfanya Mungu kuwa sehemu ya maisha yako.
Amina.
Yupo anayenisikia? Sema amina.
Amen.
Endelea mstari wa pili, binti yangu.
Amen. Inasema 23.
Ehe.
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako.
Kwa kuwa malaika wangu Umeona? Anza mstari wa 22.
22 inasema.
Ehe.
Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Lakini ehe, ndio, na kuyatenda ndio, ehe, ndio, ehe, ehe, Mstari unafuatia.
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako
ndio, Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako
na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali.
ehe, ndio, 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 ehe, ndio, Nitawakatilia mbali. Sema amina.
Amen.
Hao Wakanani waitwa walikuwa ni kipindi hicho. Leo malaika wa Bwana akutangulie, autafute umaskini wako, atafute magonjwa, atafute laana, atafute madeni, hayakatilie mbali kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninaamuru malaika wa Bwana akutangulie. Yule adui anayevuruga maisha yako akatiliwe mbali kwa jina la Yesu. Akatiliwe mbali kwa jina la Yesu. Na yeyote atakayegusa maisha yako aguse kifo chake pale pale kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Yeyote atakayekutamkia balaa, lile balaa mara saba alipate yeye.